Wastahili heshima. Wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe
Mungu mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, wastahili heshima
Wa kuabudiwa,
kuabudiwa, kuheshimiwa.
Yesu Bwana wastahili amekuwa maana kwetu. Yeye ni wa ajabu. Hakuna Mungu kama wewe Ebeneza. Umefanya
Pole sana kuinterfere na move of the Holy Spirit, lakini kuna wale ambao wangependa kupeana sadaka yao kupitia M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. So kama unataka kupeana sadaka yako na M-Pesa, hicho ndio pale namba 0721 0721 62 55 25, na italeta namba ya treasurer wetu ambaye ni Christopher Uchi, 0721 62 55 25. Tuko sawa?
Before you is Blessed Church. With a presentation. Welcome.
Asanteni sana watu wa media kwa sababu ya kujituma. Nyinyi ni sauti ya wananchi, kwa sababu kama ingewezekana watu wengi wangependa sauti hizi zisisikike, lakini ukweli ni kwamba mnapoingia hasa kilindini, mkiona hapa tuko karibu na mto, kwenye kijiji kabisa, mko tayari kufika kule ndani muone shida za watu ni gani, na wenyewe wamejionea hata kufika mahali kama hapa, ukikuja na gari uko na changamoto kubwa. We urge that our leaders are going to take responsibility and ensure they are doing what they deserve to do. Don't go there and compromise because maybe you are under pressure from other fellow leaders who lack the integrity. Let's focus on doing the right things. Tuwe watu wa integrity, tuzingatie haki za wananchi wetu, na naamini kwamba tukifanya hivyo Mungu wa amani atatubariki sana. Hata hivyo, wacha niseme tu kwamba taifa letu ni taifa zuri, ni taifa ambalo tunaomba pia kwamba tusiruhusu maroho chafu zikaingie ndani, kama lugha hii ya goonism ya ujambazi, tafadhali isije ikawa sehemu ya maisha ya Wakenya. Sisi ni watu wapenda amani, hasa wa eneo letu kama ile la Luhyaland. We love all people. Wacha tu embrace ile love kila mahala tunaenda. Mluhya akitoka hapa akienda kwingine, mshukuru Mungu, mpende, mkaribishe. Kukiwa na muda mtoto kule, pengine Mkikuyu hakuamua mwenyewe azaliwe kule, mkaribishe. Na ninaamini kwamba tukikaribishana mmoja kwa mwingine, nchi yetu itaendelea kunawiri, kwa sababu mahala kuna amani, mahala kuna upendo, hapo Mungu huamurisha baraka zake. C41, kusema kweli ni kwamba wanajaribu saa hii kidogo, lakini ukiangalia tangu ianze mwaka wa 2015, is very many years. Already ile sehemu walitengeneza iliisha. Sehemu ile ambayo walitengeneza ishaisha. Ukiangalia kule walianzia Lurambi, C41 ile iliharibika, wakatoa, wakarudisha ingine, ile walirudisha imeshaharibika, na sehemu zingine hazijaguswa. Please, we don't know whether it is the problem with the budgeting, is the problem with the planning, kwa sababu mimi naamini hata kwa nyumba yangu nikianza kupanga, najua nitakuwa na allocated fund so that continuously project inaendelea ikamilike, ianze kuleta faida, alafu niende kwa ingine.
Kwa hivyo C41, wacha niseme kwamba within this year wamejaribu kidogo. We have about now almost 4 kilometers, 2 kilometers tarmac. 2 kilometers. Unajua hiyo barabara yetu ni ukitokea hapa karibu Chebuyusi, ukitokea hapa Chebuyusi tu kwenda Kakamega ni almost 25 kilometers. So we don't know when they will complete it. Let it be taken seriously. Tumeambiwa contractor yuko slow, tunamuondoa. Akikuja mwenye anakuja, tunaona still there's a problem. Hata saa hii ninapoongea hivi ni kana kwamba upande ule imetulia kidogo, nimeona ni kama wameanza tena shanda. Now we are not even sure which road is being worked on. But we urge that there should be a focus and we allocate enough funds actually for this road to be completed. Na sasa sio tu ile ilibaki, kwa sababu ile walianza nayo tayari ishaisha, si njia. Enda upite pale kutoka Namakoe uteremke ukienda Chebuyusi Junction ama ukienda Nambacha. It's impossible. It's a problem. You can't pass through that road with a vehicle. It's a very big challenge. And really, leaders, we must be challenged to see that really the land we are, the people we are serving are suffering. And let us be honest. Let us be really people who are concerned with the desires of the people. Na katika nchi kila mwananchi ako na haki. As long as you are above 18 years, you have a right. I'm one person at the moment who is advocating for naunga mkono hasa vijana pia wachukue usukani. Mimi mwenyewe ninapotumika kama mtumishi wa Mungu, kuna wakati nafika nasikia kwamba kuna vitu vingine niachane navyo ili wengine wa take over. Na hiyo ndio plan ya Mungu, that when we are aging, unaita wale ambao wako nyuma yako, wale wanakuwa, unawaambia sasa, mimi miaka yangu imefika hivi, can you take over? That is the plan of God. That is the best plan of leadership. A good leader plans for succession. Kwa hivyo hawezi kuwa kama mwanadamu ishi milele. Ndani ya moyo wangu ninapofanya kazi ya huduma hii, kuna watu nataka wainuke ili kwamba hata nikiwa napumzika ama nimeondoka, inaenda. Kwa hivyo Sifuna is right. One thing I like about him is that in this land, especially in Luhya land, tumekuwa na lot of disunity. Na hiyo pia imeleta madharau. Na Mungu anaambia Timotheo kwamba Paulo anaambia usiruhusu ujana wako udharauliwe. Kwa hivyo watu wakileta madharau, it means maybe we have allowed it. There are people before us who have allowed it. Kuna wale tutangulia, lakini waliruhusu mji wetu udharauliwe. Na sisi hata kubali mji wetu udharauliwe. Kijana akiinuka anataka kwenda, wacha tumsupport. Wacha tumsupport. Wacha tumuunge mkono. Tumuunge tu mkono. Anapoenda pale awe truthful. Kenyans are banking on him. Yeye ni sauti ya wengi, sio sauti pia Waluhya, ni sauti ya Wakenya. Wanahisi kwamba tumedhalilishwa, tumefinyiliwa chini, na hivyo wanahisi kwamba through this one I believe our voice can be heard. Kwa hivyo yeye akiendelea mbele, wacha aende mbele. Tunamuomba tu kwamba akumbuke Mungu ndiye huweka viongozi, na akipata nafasi kama hiyo atumikie Wakenya na bidii yake yote kwa haki, asiende awe taken na ile tunasikia kila mara systems, system, tuna system. Hii system hii si system nzuri, imeleta maafa mengi. Then we must ensure there's something new in this country, na itahitaji ujasiri, itahitaji kusimama imara, itahitaji watu ambao watakuwa tayari ku take even risks, kwa sababu there are forces of opposition. Opposition in terms of sio kwamba upinzani tu hawako katika serikali. Kuna forces ambazo zinataka kwamba kuwe na status quo, hali ibaki vile huwa, as long as mmoja anasikia ako sawa, anafeel kwamba wengine wako sawa. We are not feeling good. Even as servants, we are having it tough. We are having it tough. Yet we are in this country working very hard day and night, kuona kwamba nchi yetu angalau inasonga mahali. Kila leader ako na haki yake, ako na ruwaza yake. Sasa yeye kama amefeel kwamba hiyo lazima launch hiyo itasaidia, it's okay. Only that there are questions, just the same way he questioned BBI wakati ilianza. Akasema kwamba hii BBI hata kama nzuri imekuja wakati huu, haijakuja wakati mzuri. Saa hii hakuna mtu ataamini kwamba hiyo kitu amelaunch ni mzuri. Watu watakuwa na maswali kwamba hii anataka kutumia kama campaign tool. Na why also itakuwa shida kidogo, itasumbua. Ni nzuri tu, planning lazima iwe. Although tuna plan for 5 years, 10 years, long term, short term plans. Kama hiyo ni long term plan is okay. However, are we going to bring everybody on board? Watu sahihi watahisi kuwa ndani, watapeleka maoni ambayo inafaa kwa ajili ya kazi hii kwenda mbele. Mimi nahisi kwamba kama haitakuwa imewekwa watu wote ndani itasumbua kidogo.
Lakini mpango kuupanga ni mzuri. However, my urge number one ni kwamba the most important thing tunapoongelea about that 2060, tunapoongelea kuhusu the Singapore for instance, which is a good thing, naomba kwamba this short term stages ambazo tunataka tupitie ndio tufike pale, tuweke mkazo mahala pale, tutilie mkazo in these 5 years zenye nimepewa, what am I doing? The next 5 years kama nitapewa, what am I doing? Nikiingia mara ya kwanza kwa hii 5 years, what will I do to ensure that at the end of it all, that 2060 we are talking about can be accomplished?
Asante kwa majina, naitwa Victor Haia. Unavyotuona hapa sisi ni timu ya Mheshimiwa Stanley Ochango na leo tumeshiriki hapa kanisa la Burangasi Blessed International, na ni ujumbe tu mmoja tumeleta ya kwamba ni wakati sisi watu wa Navakholo tutembee na kijana wetu Stanley Ochango. Ukiangalia hii kanisa, Mheshimiwa Stanley Ochango amekuwa karibu sana na wao, iko miradi moja mbili wameungana na wakafanyia pamoja na tutaendelea kufanyia pamoja ili kanisa la Mungu liwe linalopendeza. Unavyotuona hapa generation yetu hii, gap iko Navakholo kwa uongozi wa Navakholo, na kila mtu anaona kuanzia kwa mabarabara, kwa mashule, kwa stima, kwa mahospitali, na ni kitu ambayo tunataka Mheshimiwa Stanley Ochango akiingia ndani ya bunge 2027, na tunajua anaingia. Hiyo ni malengo tano kuu yenye anaenda kushughulikia: ukulima, masomo, barabara, stima na miundo msingi. Na mambo tu watu wa Navakholo tuzidi kutembea pamoja kwa hii safari. Najua ni safari ngumu, si safari rahisi vile, maanake mtu tunayelenga kutoa ni mtu amekuwa kwa muda miaka 15, si rahisi, na kwa sana tunaenda ugeni. Hii ni safari ngumu na tumejitolea. Tena hiyo hapo watu wamejipanga kweli kweli, na hao watu pia ni watu wa Sifuna. Sifuna hiyo kijana wetu kule Homa Bay leo, sisi tunamtakia mema, na watu wa Homa Bay mkiwa wazuri kijana wetu, sababu pia nyinyi mtakuja huko tena kutafuta kura. Na kama mtafuta sisi huko kwenu, na mimi huko kwetu tutafunga. Yes. Si ndio? Nyinyi nani? Sifuna. Asante. Ndugu yangu, ile swali ukiuliza mtu yeyote wa Navakholo, kiongozi aliyo kwa sasa ndio kuna mambo moja mbili amefanya, lakini hajafanya kwa ubora sana. Na ndio maana tunataka Stanley Ochango akiingia kwa bunge, iko mambo yenye tunaita crisis. Wewe ndugu yangu ni mtu anatumia barabara. Barabara kutoka Lurambi kufika Shikuti kuja mpaka Nambacha haikai barabara. Barabara kutoka Navakholo kuingia Summit kwenda mpaka Malava haikai barabara. Na hiyo ni function ya mbunge ambaye anafaa aishughulikie yale ya kwamba watu wake hawaumii. Hata wamama ukiwauliza, kuna hapo wamama juzi akitaka kutoa, sio kutoa, kupata mtoto, kufika kwa hospitali ni ngumu, maanake barabara haipitiki na hospitali yenyewe haiko. Nataka mwisho.
Majina ni Silas Webe, kiongozi wa vijana. Tuko hapa tumejiunga na safari ya kubadilisha uongozi wa Navakholo kwa sababu uongozi ulioko umefeli matamanio ya wananchi wa Navakholo. Kwa saa hii wana Navakholo wanaumia na barabara mbaya. Ile tunapoongea saa hii, yule contractor alikuwa anatengenezea si 41 hayuko kwa ile barabara, ametolewa, amepeleka barabara ya Mogoso kwenda Kaunda. Sasa tunashangaa ile barabara ilifaa tupeleke town Kakamega, itaisha mwaka gani? Kama kuna budget ya kutengeneza barabara ya kutoka Mogoso kwenda Shanda, wangemletea contractor mwingine, yule aliyeko aendelee na kujenga barabara ya C41. Jambo la pili, sisi vijana, viongozi ulioko umetunyima nafasi za ajira, nafasi za kutuandaa kuishi maisha mazuri. Wazee na vitu kuajiriwa kwa ile maofisi. Ofisi ya saa hii yuko na manager sijui hata amepita miaka 80, lakini anatufanyia kazi. Tunaomba wapiga kura wa Navakholo kwa saa hii tuaminie vijana, vijana wapate nafasi ya kujiendeleza, na wale vijana ambao walioko shule, maombi yetu ni kwamba chagueni Stanley Ochango. Kuchagua Stanley Ochango ni kupandisha basari kutoka 7,000 kwenda 15,000 kwa ile basari ya university, ile basari ya college. Mheshimiwa Ochango atuendelee 3,000, atupee hata 10,000 ili tupate kusoma kiurahisi.
Kwa majina naitwa Maya Siganga. Mimi ni fruit trader. Cut. Kata. Sawa.
Kwa majina naitwa Maya Siganga, mimi ni foot soldier wa Stanley, Mheshimiwa Stanley Ochango, kimaarufu Navakholo. Hata shule huwa mnaona mtu akitoka term 1 anatoka anaenda term 2. Akitoka term 2 anatoka anaenda term 3. After term 3 we move to the next class. So Mheshimiwa wangu, tafadhali tunakuomba move to the next class, pave way for Stano. Stano komboa Navakholo. Asante.
Leo nimeona kuna mabadiliko mingi sana, mingi sana, na lazima niseme kweli Mungu ako na hii kanisa. Nikulyano wakati wa kwanza hata walengeranga sehemu yangu ya uju, madirisha haikuwa, ni mlango mmoja ilikuwa hapa, lakini sasa naona stima iko sound system nzuri. Leo tunaongea hapa kama Sifuna. Ambaye mkenya mnole lalo sanga nje Sifuna, si ndio? Mpaka tushukuru Mungu ya kwamba hii kanisa kuna mahali inaelekea. Mimi mwenyewe ni Mkweka, lakini naje kupara sana. Naje kupara sana. Wone mno mlosa muji, nebo mlosa kabuji Mkweka. Ndapara sana. Kabla niseme neno moja ama mbili, kuna marafiki wetu pia ningependa wasalimie tu, waseme jina labda neno moja, na watasema tu wakiwa penye wako, kwa sababu naona muda imeenda. Si muda imeenda? Asante.
Eukane takatifu lya habi, yani blessing ya habi. Nende bana bachile khushibili nafu mulembe mwesi, mulembe lundi. Aye khabichilule bakhujawo.
Babi nikawa umesipande tawe, nikawa sotile ekura tawe, nimusima nimumanyi oti umekura, nimusima khukhwola omwaka kuno obe niwola ekura. Bwana Yesu asifiwe. Nefa khulengekhe khubanjusa kekhwali khwabili lishenga nende Stano. Ekura iyo owese Stano. Wala Stano chokera khekanisa nende tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikuchana khuloma khumundu wundi tawe, lakini mbarikiwe.
Asante, asante sana. Asante. Mtuberanga tumaye nolingo ama kwa kabekobeta. Asante. Ese nemano ese bana bali Victor Khaiya. Nangemboye mimi si mgeni Burangasi. Kwa hii amalo ke Burangasi kano niko na historia kubwa sana. Nimekuwa mwalimu wa Burangasi kwa miaka 6. Hata kama sasa hivi nimetoka kidogo nimesonga juu, lakini bado naheshimu Burangasi kama nyumbani. Nilitoka Burangasi nikapata nafasi kwa mwalimu Eregi TTC. Ano walikuwa na abana wenye na TTC, tutaongea ongea tuone vile tunaweza semezana na waingie huko Eregi TTC. Area Havili kando nange nicho mno kabisa Mheshimiwa Stanley Ochango. Stanley Ochango mlango jina Navakholo 1. Na Navakholo 1 anataka ubunge wa Navakholo 2027. Mumborole. Stanley Ochango zomukeni munota waliko muno last year okwatisa to be precise kwalosa honaye kaula chale kusapota haitemo ngojo nikasapota lakini Mwami Johnson amanyire maenje prophet ali kumakanga kusuta nawe ndi lukolo wakhesekho boborobi nesa mwene sindi mukeni musyasi Navakholo ta abandu bamanyire ikhwakholanga ekasi ikhwabanga lakini abanyala eng'eni nekwena sichamenya mumachi eng'eni yachula mumachi naye wala chikwene lwaye odauta eng'eni eng'eni yachula mumachi yamenya nekwena naye wala ichikwena no elwaye lundi wanja kudauta eng'eni wanja kudauta eng'eni. And it is evident from what the bishop has just said. Mbo kweli ama kwa sika utaitawe. Lazima watu wafanye kazi yenye watuma huko, si ndio? Na hano ukirwe kazi no horewa yole suwe nafasi abandi. Hatutakuja tuseme uongozi iliyoko itafanya kitu, kuna mambo imefanya moja mbili tatu. Lakini sasa penye imefikia, wewe umejengea sisi shule nzuri ama ghorofa Burangasi wapi wapi ni sawa. Lakini pia nafasi uongozi ijayo ione aba nao wanasoma chama ghorofa milokuna kwa mania kila siku. Si ndio? Une klasi ndai na wana wamenya hungira. Nomba wetu wamenya hungira. Sio menyaho. Inamaanisha kwamba Lazima kuna gap kwa uongozi ulioko, si ndivyo? Na ndio tunasema kwa mtu ta tunasema tu sawa, omuda kuno kulira. Wacha sisi chukulia hapa tuone tutafikisha wapi. Na mimi nakaa leo Stanley Ochango bamba tu bamba. Na nimemwambia hata hapo umeona baada ya pastor wewe hapa anatupa kichwa nano na pastor kaka ila kusema ajuza wana kule saa ngapi? Sio kule wale wote wanje wewe wacha. Anapoweza ukende hiyo meno tunaangalia na tunaomba nafasi ya kwamba tukikupea nafasi songa na lea wengine waanze kupanda juu. Naomba obaye ndi mwalimu yana wala kwa mange kana mbe very short. Ewe wiro mwana for class 1. Sio mtoto anasoma term 1. Si ndio? Hata kama kichwa ni ngumu kidogo walimu wang'ang'ane na yeye aingie term 2. Si ndio? Kichwa ikianza kuwa mzuri kidogo mbaya walimu wana kazi nyingi wang'ang'ana aingie term 3. Alafu kama ripoti ya promotion. Na hanu wefono. Wefono. Wanyala mulembe. Wefono. Mpara kwa mwita. Na use kwende kwa masala kwa rosa injili ya Stanley Ochango kenye ubunge wa Navakholo na hapo na malengo yanakuja kufanyia watu wa Navakholo na ameanza. Ameanza. Hatuwezi taja mambo Stanley amefanya sana kwa sababu ni nyingi na hata muda utaturuhusu. Naweza kupasa wasa kwa msima. Mulamu wekura. Mulamu wekura. Nomba mubea. Mulamu wa. Baolanga bachimo pengezi ipimo malona makulu kangu. Asante. Area mwisho, Mheshimiwa Stanley Ochango ni rafiki ya Johnson sana. Na ilikuwa kuwa hapa kushiriki na nyinyi. Haikuwa hata kuja fanya maneno mingi, ilikuwa tu kuwe leo Burangasi Blessed International kushiriki na nyinyi. Naone progress inaendelea namna gani. Lakini mmejua iko mambo mingi vile tunaongea, bibi ya seneta wa Kakamega Boni Khalwale alituacha jana. Manya mmoja. Na Stanley Ochango ni rafiki ya Khalwale sana. Sasa alimuita kidogo amsaidie mpango moja mbili, na tena baada ya kumuita yeye siasa ume siasa uza. Atokuti kwa siafu yeye, lakini mpaka kwa roho mlinda mwananchi. Halu Stanley abaenda Khalwale uwe Khalwale ulikuwa cheo Homa Bay. Muura kwako. Na huko Homa Bay kijana yetu Sifuna huko. Na sisi tumeshikana na Sifuna. Hakuna mambo wanatuambia tuongozi ni kesho. Uongozi yetu ni sasa na lazima tupange na nini? Na Sifuna. Nyinyi ni Sifuna? Nyinyi ni Sifuna? Nani? Elia mwisho. Elia mwisho. Bora bajile kumaji je boluo. Enyo mwe musa kumaji. Sikali angala. Nimuona omuntu wenyewe wa kumaji huyo. More mukitabu fwezi nabo balo mwe mu serikali fwezi mwenye hemeli. Sima wewe ukalao. Baile meli, pia sisi tunataka meli. Wamama pia tunataka viatu. Si ndio? Pia tunataka mtungi ya gas. Si ndio? Pia tunataka transformer ya stima. Msiwache aende 2027 kwa sababu anaenda bila kutupea meli. Ajue sema ndala uchemwa ala kochwa ndio vile munjo ya. Sije ndio hiyo kalao. Simu awene. Akupe kuna kiolukala. Kiolukala. Manake kama kuna group iko na pesa ni hiyo group ya two term. Na si pesa yao, ni pesa yetu. Umesikia pastor akisema juzi amelipa ushuru ya almost nusu milioni. Hiyo ndio pesa hao wanatembea nao, ifanye hane barabara ng'ombe cha mkulumu mondeke. Khandi bichana mubasa beme. Niba kwa nendeke fwezi kuti meneme nene. Wamoyo uli. Asante. Baro badala wawe nao na Bwana Johnson, kwa sababu wewe unawasiliana na mheshimiwa direct. Mheshimiwa amesema kama kuna mradi ungependa ahusike nayo pia ni sawa, umjulishe na ushasema. Awayati mheshimiwa hapo project ya tiles. Ungalino? Teraso. Na hivyo kwa kuna masingo. Kanu kuona teraso. Teraso je? Bangile bila hiyo. Mwami Johnson amesema mheshimiwa tufikishie ripoti achukue mradi wa teraso. Tunaelewana hivyo kanisa? Achukue mradi wa teraso. Asante. Na mlakenda naye. Mlakenda naye. Awayati Disemba liwe liwalo atapata nafasi na akuja salimia watu wa Burangasi na haswa Hii kanisa Blessed International Church. Nindekhela horobi. Asante. Na kwa sababu kukendere khwecha, na wala bali muli mwenye osaba, sio? Na inywe mwenye mupiyanga busa khusaba. Mheshimiwa Kawala tanolayo mairenji estima mbona mulekesi atukha sa masakosi sili khusaba ebili Kawala tanolayo atakhaba nachekile ta, lakini wachie sadaka yake 13,000. Mpaka awe nao manya wenyanga wakora mumanye bali khubola bali tasa kabe khusadaka ta. Mheshimiwa amesema ni Burangasi, nimwachie sadaka yake ya 13,000. Asante. Ningo twende ndawe. Asante. Aola kinaweza kuweka tu, lakini manye chino che siasa, sio? Akonfirm hota. Nyala khuchapa na chili chano. Nuzima confirm. Asante. Confirm tu, usikilize watu, confirm tu ati uone ile. It's okay. Nikimalizia, kwa sababu naona watu wa media wako hapo na unajua hao ni watu wetu wanapenda maneno ya kwenda kusema. Sisi tumetembea Bunyala Central, kuna kura Stanley Ochango. Tumetembea Shinoi Shikomari, kuna kura Stanley Ochango. Tumetembea Bunyala East, Njeukwe, kuna kura Stanley Ochango. Tumetembea Ingoze Matia, Euchocho, kuna kura Stanley Ochango. Lakini khwicha West, nocha kura Stanley Ochango iumao ta. Ni ukweli? Ni ukweli? Kura Stanley ziko West? Ziko West? Asante.